Mwananchi Digital.
Nampongeza sana balozi wa Kenya aliyepo hapa. Yeye yupo kwa ajili ya nchi yake. Ndio maana alipoona kuna matatizo matatizo alijitokeza hadharani kwenda kuzungumza na kutetea nchi. Inahitaji mabalozi wa namna hiyo. Ningetamani huyo hata ahamie Tanzania na mimi mteue balozi akawakilishe mahali pengine. Is a good ambassador. Ni Mdigo. Kwa hiyo ni dada yake Naomi. Ameoa. Lakini najua message mmenielewa. Basi Umi ukampongeze kwamba anafanya kazi nzuri, na hizo ndizo kazi za mabalozi wanazotakiwa, na hizo ndizo kazi za kila mmoja katika eneo lake anatakiwa kufanya. Ndugu zangu, ninawashukuru tena, mkamtangulize Mungu katika kazi zenu. Ofisi zetu zipo, ofisi ya Chief Secretary ipo, mko free kuzungumza na yoyote. Katekelezeni wajibu wenu mkiwa mmemtanguliza Mungu. Kafanyeni kazi. Ninyi ni watu wazuri, ni wachapakazi, kila mmoja katika eneo lake. Nina uhakika mkienda kujituma mtafanya makubwa. Kila mmoja akasahau yaliyopita, mkaangalie sasa mnakwenda kuifanyia nini Tanzania kule mlipo. Kama huko Algeria, kwamba katika kipindi changu cha miezi 6 nimepeleka nini Tanzania kwa ajili ya Algeria. Amezungumza Profesa pale, Algeria ni mahali ambapo elimu inayohusu gesi, petroleum na kadhalika iko very advanced. Gesi iko very advanced. Tanzania tuna gesi nyingi. Huu ndio wakati. Wewe ni meja jenerali. Algeria tuna mahusiano mazuri sana katika majeshi. Wako wanajeshi wengi wamepelekwa training kule na they perform very well. Huu ndio wakati wa kucement na kutengeneza bondi. Sio labda wewe kwa sababu ni mwanakemia, electrovalent na covalent bonds sio van der Waals forces ambazo zinaweza zikatumika au hydrogen bond, ni zile the strongest bonds kati ya Algeria pamoja na Tanzania. Msumbiji ni nchi very close friends, yameelezwa mengi hapa, ni majirani zetu, matatizo yao ni matatizo yetu. Kakuze biashara. Kenya katika nchi ambayo imewekeza zaidi hapa ni pamoja na Kenya, nafikiri the second au the third. Sasa kayajue hayo ili uchumi wa Kenya na Tanzania ukajengwe kutokana na mahusiano yako.
Subscribe Mwananchi Digital.